Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyu salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake kwa kuweza kutukutanisha katika kipindi chetu ambacho tunakumbushana yale ambayo yaliokuwa ya kheri, lakini pia tunakatazana yale yote ambayo yalikuwa ya shari kupitia utaratibu wa Qur'ani, lakini pia kupitia mwenendo wa utaratibu wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alhamdulillah, leo pia tunaendelea kuelekezana yale yale masala ambayo ndani ya jamii yanatokea sana, hususan katika masala ya ndoa. Na leo tumekifungua rasmi kipindi chetu hichi kizuri kabisa chenye title isemayo weledi wa ndoa. Weledi wa ndoa. Kaa uzuri sana upate kipindi ambacho kinaeleza weledi wa ndoa. Na ndani ya weledi wa ndoa ziko mada tofauti tofauti ambazo tutazileta kwa taswira ya kutaka jamii itambue uzuri weledi wa ndoa zao, ili jamii kwa namna moja au namna nyingine unapolitambua suala zima la maisha ya ndoa, lakini pia weledi wa ndoa kwa kukaa vizuri, basi utapata faida na utapata kama ulikuwa umekosea inatakiwa ukajisahihishe, na kama ulikuwa umepatia basi inatakiwa uzidishe kule kupatia, ili utaratibu wa maisha yaende katika mfumo uliokuwa mzuri. Na ndani ya hichi kipindi ambacho leo tumezindua cha weledi wa ndoa, ipo topic ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni isemayo ndoa kivuli. Kuna ndoa zipo katika mfumo wa kivuli. Taswira inaonekana kwamba mtu ameoa na mtu anaonekana ameolewa, lakini ule muonekano wa ndoa yao au ule muonekano wa ndoa inaonekana ni ndoa yenye kivuli, si ndoa yenye tija, si ndoa yenye mashiko. Ilhali ndoa hii ilifungwa katika utaratibu wa kuzingatia Qur'ani, lakini pia ulifungwa katika utaratibu wa mwenendo wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini tumesema ndoa kivuli, ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amelithibitisha na ameliweka wazi katika Qur'ani? Kwa nini leo hii ndoa nyingi zinakuwa zimegubikwa na kivuli, hazina taswira ya muonekano wa uhalisia? Na tunaposema kivuli, manake kuna taswira ya mwanadamu. Kila mwanadamu ima akisimama ana kivuli chake. Sasa kile kivuli ndicho ambacho leo hii tumekifanyia, kwa maana tumefanya kushabihisha na ndoa ambazo zilizopo katika mazingira ambayo tunaishi. Ziko ndoa mtu anajiuliza, ima mume au mke anajiuliza, nimeoa au nimeolewa? Mimi ni mke wa mtu au ni mimi mume wa mtu? Haya ni maswali mengi ambayo watu wanajiuliza. Lakini pia mtu anajiuliza, je, nimeachwa au bado nipo kwenye ndoa? Na mume naye pia anajiuliza, huyu mke nimemwacha au bado mke wangu? Haya ni masala mengi ambayo yanatokea sana katika jamii, na ndio maana tumetengeneza somo hili la weledi wa ndoa. Kipengele cha kwanza ambacho leo tunaanza nacho, ndoa kivuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'ani Al-Karim akithibitisha suala zima la ndoa, akituthibitia mfumo halisi wa ndoa kupitia Qur'ani katika Suratu Nisa aya nambari 1. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuhan nas, enyi watu. Mwenyezi Mungu anawaita watu wote hapo katika kilma akitambulisha suala zima la ndoa. Na aya hii ni miongoni katika aya ambazo zinasomwa katika khutba ya ndoa. Mola anasema, ya ayuhan nas, Enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndoa ni sehemu ya uchamungu. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, Mola ambaye alladhi khalaqakum, amewaumbanyie, tena min nafsin wahida, kwa nafsi iliyokuwa moja, kwa mfumo uliokuwa mmoja ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameutengeneza. Lakini wa khalaqa minha zawjaha, na Mola akaumba kupitia nafsi moja, akaumba nini? Zawjaha, mke, mume. Lakini wabatha minhuma, Mwenyezi Mungu akachambua akatofautisha kati yenu kwamba ndani yake kutakuwa na rijalan kathira, kwamba wanaume wengi, wanisaan, lakini pia utakadiria wanisaan kwa maana ya wanawake waliokuwa wengi, wanamume wengi na wanawake wengi. Ndio Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika utaratibu huo, ametuwekea katika sampuli hiyo. Mola ametambua ndani yake kutakuwa na wanaume wengi, lakini pia kutakuwa na wanawake wengi. Lengo na makusudio watu hawa ili waishi katika ulimwengu ni lazima waishi katika mfumo wa ndoa. Kama utakuwa umetambua uzuri na imani, ushapata ushahidi wa kwanza wa kutambua ndoa ni utaratibu umetoka katika Qur'ani, lakini pia ni utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sote kwamba anachokihitajia sisi kwamba kule kutuumba kwetu wanaume wengi na wanawake wengi, lengo kubwa ni watu kuja kuoana, ni watu kuishi katika mfumo wa utaratibu wa ndoa, ndio maisha yanakwenda vizuri. Sasa kwa nini tunasema ndoa kivuli? Mola ametuwekea utaratibu huu na watu leo wanaishi katika utaratibu huu, lakini ndani ya kuishi hawaishi katika mfumo wa kikweli kweli, hawaishi kama ndoa inavyohitaji. Wanaishi watu wakiwa na matatizo mbalimbali, wakiwa na misukosuko mbalimbali, misukosuko ambayo inasababisha ndoa kuonekana kana kwamba ni ndoa zenye kivuli. Taswira ya nje inaonekana mtu ameoa, lakini taswira ya ndani inaonekana ni kivuli. Ndugu zanguni, hapa kutokana na mengi ambayo yanatokana na zile kauli ambazo tunazozipata, na ndio maana tukasema ndoa nyingi zinakuwa ni ndoa zenye kivuli, kwa sababu mnapokutana ndani mke na mume katika zile pembe nne ambazo ndani mnakuwa watu wawili, atakuwa mke atakuwa mume, mule sasa ndio kuna ndoa kivuli. Mkitoka nje mnaonekana mashallah, taswira mke na mume, lakini wakiwa ndani wawili hawa taswira yake inakuwa ni kivuli tu cha ndoa. Yawezekana leo hii yupo mume au mke hajapata haki ya ndoa, ana takriban miaka miwili. Na haya ni maswali ambayo yanakuja sasa, watu wanakuja kuuliza, shekhe, bado nina ndoa au sina ndoa? Ndio maana tumesema ndoa kivuli. Mke yuko ndani ana miaka miwili, hajampa unyumba mumewe miaka miwili, na mume anaishi tu na mke huyo. Hivi kweli jamani, kiakili ya kawaida, lengo la ndoa ni watu kuleta utaratibu mzuri. Mume anakuhitajia umpe haki yake, kwa nini mke umpe haki yake mumeo? Lakini pia inawezekana mke naye pia analalama na kumlalamikia mume ambaye ampi haki yake. Wallahi, haya ndiyo masahibu ambayo yanatokea sana. Ndio maana tumesema ndoa kivuli, yako mengi ambayo yanapatikaniwa, lakini pia ndani yake kipo kitu ambacho mke anajiuliza, mimi nimeachwa au sijaachwa? Mume kasafiri takriban miaka mitatu au miaka miwili na nusu au mwaka mzima, atoi chochote unachokijua wewe, atoi huduma kwa mke wala hajali chochote. Sasa tunajiuliza, ndoa hizi zipo katika sampuli gani? Taswira ya ndoa inaonekana ni ndoa, lakini ndani yake ni ndoa kivuli. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, katika Suratul Maida aya nambari 2, Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Sikiliza tafsiri ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, utoke katika ndoa kivuli urudi katika taswira ya ndoa halisia. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, nafungamaneni, kwa maana lazimishaneni katika kuendea birri, kuyafanya yale yote yaliyokuwa ya kheri juu ya yale yote ambayo yalikuwa ya kheri, lakini wattaqwa, na ucha Mungu. Tupambane sana, tukimbizane sana katika mambo ya kheri. Na miongoni katika mambo ya kheri kubwa, ndugu zanguni, si kubwa isipokuwa kama suala zima la ndoa, wattaqwa, na ucha Mungu. Ucha Mungu wa kisawasawa, kheri ya kisawasawa ni mtu kuwa na mwenza, ni kuwa na mke. Na mzazi ufurahi mtoto wake anapooa, lakini pia na baba ufurahi sana na kuondoa dhima kipindi ambacho anapomuozesha binti yake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala sisi tusigombane wala tusikubali kabisa katika kufanya mambo mabaya. Yani leo hii tusikubali watu kwenda katika uzinifu, lakini pia wala kwenda katika uadui. Kuna ndoa leo watu wanaishi lakini wanaishi kana kwamba ni maadui. Hakuna ucha Mungu ndani yake, kuna uadui. Wakitoka nje mnaona hawa mke na mume, lakini ndani ni maadui. Yani ndani wanaishi kana kwamba simba amemuona sala, yani ndani humo kuna purukushani kubwa. Ndio maana tumesema kuna kitu kinaitwa ndoa, ndoa kivuli. Ndoa nyingi zinaishi katika mfumo wa kuwa ni ndoa zenye kivuli, haziishi katika taswira iliyokuwa nzuri. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wataawanu ala albirri wattaqwa. Ewe mwanandoa, yatakikana utoke katika ndoa kivuli. Leo chukua usia huu kutoka katika Al-Qur'ani Al-Karim. Yatakikana ujilazimishe katika mambo yote ya kheri. Ndoa ni jambo la kheri, na miongoni mwa kheri ambazo zinapatikaniwa katika ndoa ni watu kuishi kwa amani, kuishi kwa salama, kuishi katika mfumo uliokuwa mzuri, na kutokuwa na haraka, kutokuwa na pupa katika masala ya ndoa. Lakini ndani yake ndoa kuna kitu kinaitwa uchamungu wa taqwa. Uchamungu mzuri unapatikaniwa katika ndoa, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ndoa ni nusu ya dini. Ndoa ni nusu ya dini. Yoyote ambaye ameoa ajue kabisa ana nusu ya dini. Nusu iliyobaki maana yake ni masala mengine. Kama una nusu ya dini, maana yake una uchamungu. Ndugu yangu, toka katika ndoa kivuli, rudi katika taswira ya ndoa halisia. Ukikaa hivyo utaishi kwa salama na amani. Na Mola ameendelea kutuambia wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, na wala tusiende wala tusipambanie katika ithmi, katika mabaya. Inawezekana wewe mume ndio sababu ya kumsababishia mkeo kuzini, kwa sababu unaishi katika ndoa ya kivuli, umtendei haki yake. Mke anaweza akatoka akaenda kufanya uzinifu, na Mola anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala tusikurubie zina. Kutokana na ndoa kivuli zinasababisha mwanamke huyu au mke huyu kutoka kwenda kuzini nje, lakini pia yawezekana mke huyu huyu akawa ndiyo sababu ya mume kwenda kuzini. Wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala taawanu ala al-ithmi, na wala tusilazimishane sisi katika mambo mabaya, lakini waludwan, na uadui. Ndoa nyingi leo hii kutokana zina taswira ya kivuli, zinasababisha uadui mkubwa sana, tena uadui wenyewe kati ya mume na mke, na inafikia wakati uadui unaenea katika wazazi, mawifi, lakini pia hata ndugu wa karibu. Ni kitu ambacho si kitu kizuri, ni kitu kibaya sana ambacho kinatuletea athari kubwa sana katika maisha yetu. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndugu zanguni, turudi katika taswira ya kweli, tutoke katika taswira ya ndoa kivuli. Irudishe ndoa yako ikae katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao Qur'ani unairidhia, lakini pia mfumo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Mtume alisifika kwa kuonekana katika taswira nzuri ya ndoa yake. Ndoa ya Mtume ilipambika, ndoa ya Mtume ilinawirika. Itoe ndoa yako Ije katika ndoa ambayo Mtume ametuelekeza, kwa sababu Mtume Muhammad ndiyo kiigizo chetu kilichokuwa chema. Kama tunataka tunasibike, kama tunataka tupate faida katika maisha yetu, ndugu yangu, rudi katika uhalisia wa kuishi katika ndoa iliyokuwa halisia, ndoa yenye taswira nzuri. Usiishi katika ndoa ya kivuli ambayo itakupa shida. Na ukiwa kama umejiona ndugu yangu umeshindwa, Uislamu umetuwekea mambo ya kheri. Ndugu yangu, Uislamu umetuwekea sulhu. Ukiwa sulhu hakuna, usimpige mtoto wa watu ukamuumiza, ukapata makero, au ukamkimbia miaka miwili miaka mitatu, umhudumie, ufanye lolote. Ndugu yangu, si bora umwache mtoto wa watu? Yawezekana kwako riziki maisha, atokee mtu mwingine amuoe, maisha yaendelee. Sio kumfunga, sio kumweka katika jambo baya. Unamuweka katika taswira ya kuwa ameolewa, lakini kumbe yupo katika ndoa kivuli. Wanaume, ewe mume, usifanye hivyo. Ikiwa kama unafanya hivyo unapata dhambi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ewe mke, ikiwa unatambua wewe umeolewa na umpe mmeo haki yake, hebu basi toka tu ujivue basi, ili maisha mengine yaende. Kama umemchoka na kama umemshindwa, mwambie bwana, mimi nimeshindwa, mimi nimekuchoka. Kila mmoja achukue 50 zake, kwani riziki, ndoa ni riziki. Kama riziki imekwisha, atatokea mtu mwingine atamstiri, na we mume atatokea mke mwingine utamstiri, ili maisha yaende katika mfumo uliokuwa mzuri. Mkionana barabarani msalimiane, mkionana barabarani mchekeane, hata mkikutana katika misiba watu mpeane pole. Sio tena baada ya ndoa watu mkikutana barabarani mmechukiana, mmenuniana na matafrani na nini, watu mpaka kufanyiana sihiri, mpaka kufanyiana mambo kadha wa kadha na kuhusudiana. Yote haya yanasababishwa na ndoa kivuli. Turudi katika taswira ya ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze ndani ya darsa yetu ambayo, ndani ya taitu ya darsa ambayo tumeleta weledi wa ndoa. Inshallah leo tumeanza na topiki yetu ya kwanza isemayo ndoa kivuli. Mwenyezi Mungu azitie nguvu ndoa zetu na azirudishe katika taswira halisi ya ndoa ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia na ulimwengu wa akhera. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.